Oya, inakuaje? Mambo vipi? Welcome kwenye Rama K Online, sehemu pekee ambayo unajuaga nakutana na story kali na interviews matata za wasanii wakali ambao nawakubali wewe mwenyewe. Nipo anga za K City, wenyewe wanapenda kuita Chocolate City, unajua coach wewe. Nimekuja kukutana moja kati ya wasanii wakali ambao mimi naamini kwamba utakubali vibe yake.
Yeah.
Monkana, Kenyan brand.
Yo, yo, Kenyan brand. Yeah.
Inakuaje baba?
Niko fresh kabisa bro.
Shwari kama kawa?
Kama kawaida.
Nipe tano mzee.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
E bana, inakuaje? Long time hatujaonana, lakini naona uko fresh eh?
Bana bana. Kabisa bro, unanicheki.
Mziki unasemaje mzee?
Mziki iko fresh manze, tunang'ang'ana tu kufanya makazi ingawaje hali, lakini tuna push tu, tuna push eh.
Ehe. Au sio?
Yeah.
Unajua ni moja kati ya wasanii ambao mnasema kwamba wasanii wakongwe sana hapa Koch. Koch unajua iko na wasanii wengi sana sana.
Kweli kweli.
Wewe you are one of them, ulianza kama group ikavunjika, umesimama kama Monkana, safari imekuwaje?
Safari kwa kweli haijakuwa rahisi, lakini tumejitahidi. Mpaka hapa tumejifikisha, ni kujitahidi tu, kujikaza kidogo kidogo, lakini tunajua with time itakuwa fiti kabisa. Yeah.
Tukiwa hapo kwa kujipa muda, umesema kwamba unataka unajipa muda with the time mambo itakuwa poa.
Yeah.
Wewe unajipatia time frame gani mpaka kuja kufikisha jina mahali ambapo unafikiria kwamba kila mtu atakuwa amejua Kenyan brand kama Monkana?
Yeah, anytime, lakini kabisa kabisa miaka kama 2 hivi, unaona?
Ehe.
Itakuwa fresh tu, itakuwa imenitosha kuingia kwenye industry. Na kama hivyo unaona tulali, tunazidi kufanya makazi usiku na mchana.
Okay.
So nimejipatia miaka 2, mziki kwa fresh.
Ehe.
Yeah.
Hii miaka 2 nini ambacho kitakuwa kinafanyika Monkana ambacho umeshindwa kufanya miaka 5 iliyopita? What's different mazee?
Yeah, what's different, miaka 5 iliyopita nilikuwa much into kufanya research na zoezi. Sana sana nilikuwa najenga, najikuza mimi kibinafsi brand yangu. Hiyo Kenyan brand nilikuwa natry kuipicture. Sasa baada ya miaka 5 ndio sasa hivi nimesimama sasa kama Kenyan brand. Umecheki nyimbo yangu Isetete. Iko ni Kenyan brand kabisa, huwezi sema ni style gani ama style gani.
Ehe.
Yeah, iko different.
Talking about style.
Yeah.
Mmoja kati ya wasanii ambao nawaheshimu sana, Manzele.
Yeah.
Ana style ya kwake anaita Free Cut.
Yeah, Frikata.
Na yeye ni msanii pia ambaye najua kwamba ni mshikaji wako wa karibu sana.
Bro.
Ukizungumzia style yako kama yako. Hii yako ina jina yako ina special jina ambayo tumeipa ama
Yeah, special name ya style yangu ni hiyo Kenyan brand. Unasikianga nikisema Kenyan brand.
Monkana Kenyan brand.
Si ati mimi ndio Kenyan brand. Style ninayofanya ndio Kenyan brand.
Hiyo style.
Yaani hii ni kama vile bongo, unaona, kama vile bongo ya Tanzania hiyo.
Ehe.
Sasa hii ni Kenyan brand.
Ina nini unique mzee? Pandisha mic alafu ndio tuwe. Ina nini unique?
Kitu unique na hii style iko na melody, ina melody ya Kenya, unaona, Kikenya, sound ya Kenya, iko na vibe. Kuna vibe nyingine mpya sana kwenye style yetu. Na pia nimehusisha ile feeling ya mtu wa kawaida.
Aha.
Mtu yote wa kawaida anaweza sikiza na sing along kwa style ya Kenyan brand. Yeah. Ni kama genge hivi lakini si genge. Utasikia ndani ya afro, utasikia ndani kitu kama rumba lakini si rumba pia. Iko unique kivyake. Yeah.
Unajua struggle za music ni kitu moja kati ya vitu ambavyo huwa vinapatia wasanii stress sana. Hususan wasanii ambao ndio mnaanza.
Kweli kweli.
Nikiangalia Monkana, umestruggle sana pia by the way mpaka kuja kufika mahali umefika.
Aha. Bana, Kabisa.
Wasanii wengi sana upcoming ama new artists, unapenda kusema new artists sio upcoming eh?
Yeah, kweli upcoming wamekufa.
New artists wanapenda sana kutumia wasanii ambao washafikisha majina yao sehemu fulani, wapige support kwa njia moja ama nyingine.
Aha.
Hizi struggles zimekuwaje?
Yeah, kweli.
Pia umekuwa kuwafuata wasanii kadhaa labda kuambia nishike mkono bana, mimi na talent.
Kwa kweli kila mtu anajituma, lakini kila mtu ako na njia yake ya kujituma, unaona? Kuna vile umeset mind yako na kuna ile achievement unataka kiwewe, unaona? Mimi achievement yangu na kujituma kwangu imekuwa different kabisa kwa sababu mimi nimekuwa sana kwa kujijenga kwanza, kujibrand kimimi, nikuwe na uniqueness style yangu. Sasa hiyo imenizuia kufanya collab mingi. Juu nikifanya collab mingi nitashtukia nimejimeza kwenye style ya msanii huyo mwingine, unaona? Sasa ndio maana nimekuwa nikirelease single tracks, collab si mingi sana.
Hauhitaji collab saizi?
Si saizi. Saizi ni kujijenga kwanza, alafu ndo baadaye collab zikuje kama niko well.
Unataka uwe mtu ambaye utatafutwa ama mtu ambaye utaenda kuwatafuta jamaa kwa ajili ya collab?
Mtu yoyote tu fresh anajua kufanya mziki, anajua anajijua, tunafanya tu kazi manze. Mi pia unajua mi ni hustler pia, mtu wa ghetto hapa Koch, hapa pale, siwezi ringa, unaona?
Ehe. Ehe.
Kama ni kitu ya inaingiza, asitufanye tu biashara tuchape kazi.
Ehe.
Si ndio?
Sasa turudi hapo kwa muziki sasa.
Ehe.
Talking about wewe umesema kwamba unataka ujijenge mwanzo, brand yako kama Monkana iwe kubwa mwanzo, afu ndio labda kama issue ya kutafuta wasanii wengine kwa ajili ya collab ije baadaye.
Yeah. Kweli kweli.
Tumzungumzie kidogo Kelechi Africana. Kelechi kama Kelechi.
Yeah.
Ushaisikikaga mara kadhaa ukimtuhumu Kelechi kwa ajili ya sijui mshikaji kakuibia nini. Hebu tunyoshee maelezo leo kwenye Rama K Online. Story yako na Kelechi ilikuwaje? Kwanza mlipatanaje?
Okay.
Mshaipatana Kelechi?
Yeah, Kelechi ni mshikaji wangu. Kelechi tumefanya naye kazi. Ingawaje hatujaachilia ngoma.
Mmefanya naye kazi? Tayari mmerecord?
Tukuachilia, ya tulirecord.
When?
Ilikuwa kitambo kidogo, 2 years back.
Da.
2 years back.
Project ilikuwa yako ama ya Kelechi?
Project ilikuwa yake mwenyewe. Mimi nikahusika niko na verse tamu hapo kando na nikaingiza.
Sasa Kelechi alikuaminije mpaka kupa verse kwenye ngoma yake? Tuambie hapo.
Ilikuwa tulienda na producer wangu kwenye studio ya Kelechi, ambapo tulipatana na yeye na manager wake yule, na ikabidi producer wangu ndo alikuwa ameenda kufanya kazi na Kelechi. Sasa mimi nilimsindikiza kama mtu wake wa karibu. So hapo ndipo Kelechi alipokuwa anajenga ngoma yake na Jita Mganga yenye haku release. Mimi nilikuwa hapo kando na ka feel vibe yangu, akasema dogo, hebu weka verse hapo tuone kama itaweza. Mimi niliweka verse, alafu baadaye tukakuja kujuana sana, nikamsikizisha kazi zangu. Akakuwa interested sana na kazi zangu. Ya tukakuwa karibu kabisa ya kwa muda mrefu.
So kwa ufupi wewe ulikuwa na vibe tu na ngoma ya mshikaji, akapenda vibe yako, akasema weka verse.
Yeah. Aha. Ya kweli kweli.
Na ikakaa vizuri.
Yeah.
Sasa hapa katikati wewe paka kuja kumtuhumu mshikaji kwa sijui alikuibia verse amekufanyia. Sasa wizi umetokanaje? Sasa wizi umekuja kujaje hapa? Kilichoibwa hapa ni nini na kimeibwa kwenye mazingira gani?
Kuna nyimbo yangu inajiita Nitese, sijui kama umesikia Nitese.
Nitese naijua.
Yeah, na yo msanii inajiita sijui weka niweke ama ni chapa ama inajitaje.
Chapa.
Sasa hiyo ngoma mbili ukizicheki ziko the same.
In terms of melodies, mdundo,
Melody na track. Melody na track, alafu ametumia verse yangu kama melody ya instrument.
Chapa na Nitese gani ambayo ilitoka ya kwanza?
Nitese ilitoka imekawia kwanza ndo Chapa ikatoka. Yeah.
Umerekodi wapi na hii ikarekodiwa wapi?
Nitese nimerecord kwa MK, MK on the beat. Yeah, ni producer mkali sana pia anakuja.
Ndio huyo ambaye ulikuwa umeenda naye kwa Kelechi.
Azi, hapana. Hii sasa baada ya kutoka kwa Kelechi nikaenda nikafanya Nitese, alafu nikamsikizishia nikamuuliza bro, vipi track yangu iko aje? Unisikie iko vipi?
Ukatumia Kelechi.
Akaniambia nilimtumia sasa asikize.
Unamtumia Nitese, eh?
Yeye akasikiza, alafu baadaye baada ya wiki mbili nikastukia amerelease pia ngoma yake na kama ngoma yangu. Saa hapo singefanya kitu juu pia mimi ni msanii nakuja, unaona.
Ulimfuata mshikaji kumuuliza labda
Yaani nilipomuuliza walinieleza nitoe hela kidogo wanifanyie kazi,
nani anadai utoe hela ya Kelechi?
management yake. Yeah.
Shilingi ngapi?
Niliwapatia 5000 hivi.
Hiyo ndio pesa ambayo alikuwa ameidai ama uwezo wako ulifikia hapo?
Hiyo ndio uwezo wangu.
Lakini mwanzoni alikuwa ametaka shilingi ngapi?
Mwanzoni manager yake aliniambia nimtumie kama shilingi 15,000 ambazo alikuwa anataka sasa, sababu wampenda kazi yangu, nimtumie 15,000 za registration wafanyange kazi na mimi wanifanyie video.
15,000 zilikuwa za nini sasa?
Mimi nikamwambia 15,000 siwezi pata bro, pengine nikupatie 5,000 tufanye shughuli. After kumtumia 5,000 sijawahi sikia kutoka kwake mpaka leo. Yeah, so hivyo ndivyo kulifanyika.
Huyo alikuwa ni producer wa Kelechi ama mmoja kati ya watu ambao wako kwenye management ya Kelechi?
Kelechi alinipatia namba yake, aliniambia ni manager wake. Yeah.
Oho, sasa Kelechi ndiye alikuunganisha na huyu jamaa.
Yeah.
Jamaa akakuitisha shilingi 15,000.
Yeah.
15,000 za registration. Una register wapi? Una register kama nani?
Under studio ya Kelechi. Kwa kweli wasanii wengi wamekuwa wakifanywa hivi, si mimi peke yangu. Nimelearn kitu kama hiyo na
Kuna msanii mwingine ambaye unamjua personal ambaye amefanyiwa hivyo pia?
ni wengi tu lakini siwezi wataja juu story yao inahusu.
Lakini wapo ambao mnajuana nao moja kwa moja.
Tunajuana, ni wengi ma underground wale wakali wakali wanafanywa hivi. Unapata msanii mkubwa anakuambia Nitumie sijui hela fulani tufanye kazi fulani, unaona?
Mhm.
Lakini anakuja na kugeuka tena ashughuliki nayo kwa sababu anaona ako busy sana na shughuli zake kuliko hela yako.
Mhm. Mhm. Okay.
Sasa mimi kitu iliniudhi kabisa after kutumia kazi yangu, alichukua hela zangu, unaona?
Mhm.
Tena hela zangu mpaka sasa hivi nimekuwa nikiwatafuta lakini hawajawahi kunirudishia. Ikafika place wakaniweka blacklist. Ya nikasema ni sawa.
Alokuweka blacklist kwa simu ilikuwa ni Kelechi ama manager?
Manager.
Kelechi mwenyewe vipi?
Kelechi mwenyewe ashiki simu.
Mhm.
Ya nikimpigia hakuwa anashika simu ya.
Hizo issue umeachana nazo kabisa eh?
Asa niliachana nazo nikaamua kumove on, nikasema labda pia ni part of the journey.
Mhm.
Yeah. So unajua hii mziki pia na mambo mingi.
Mhm.
Utakutana na watu wengine watakupenda, wakupende sana tena wakuchukie, si ndio?
Mhm. Mhm. Kweli.
Eh.
Kando na hiyo kuna mtu mwingine kwenye industry ambaye alisha kuzingua labda DJ nini?
Yeah, kuna time nilikuwa street boy, nikapatana na Kalonji, DJ Kalonji ya.
Mhm. Ehe. King of the streets.
Yeah, King of the Streets.
Ehe.
Ya nilikuwa na try sana vile ulikuwa unasema kuulizia wewe ni msanii unataka usaidiwe.
Mhm.
Nikaongea na yeye, majibu yake tu yani ilinizingua kabisa yani.
Mhm. Nataka tu quote. Alisemaje? Ulimwambiaje akakujibu aje?
Unajua mimi siwezi sema alisema ubaya, pia alinipatia motisha. Yeah. Lakini mimi nilimueleza bro, nimesikia wewe ni Kalonji, kwa sababu nilikuta mmoja wake, sikuwa najua Kalonji ni nani, juu hata sikuanga nashaiona sura yake.
Ulimuuliza nini eh? Mhm. Mhm. Bado ulikuwa unamsikia.
Nilikuwa namsikia nikisikia chiki chiki.
Mhm, Kalonje.
Kidogo nikauliza jamaa fulani hapo, mnakaa wasanii hivi manze, pia mimi ni msanii, inakuwaje mko around hapa?
Mhm.
Kulikuwa Santon.
Mhm.
Jamaa kanieleza sisi ni wasanii lakini mimi si msanii, ule ndo msanii anaitwa DJ Kalonji, unamjua? Enda uongee na yeye. Nikasema DJ Kalonji si unamjua huyu, nishamsikia.
Mhm.
Wacha nifike hapo nibonge na yeye.
Mhm.
Sasa nimeenda kumchapia kiasi na mza Kalonje ni aje? Mimi ni msanii nafanya hivi na hivi na hivi. Kalonje hakutaka kusikia stori zangu kwanza kabisa. Akaniambia yeye aliniambia tu toa usanii hapa, enda utafute pesa, unaona? Enda utafute pesa kwanza ndio ukuje tuongee.
Hiyo point ulichukuliaje? Ulichukulia kama ni advice ama ulichukulia kama ni kama kitu cha kukatisha tamaa kiaina fulani? Hebu kuambia tu wewe toa usanii hapa nenda katafute pesa kwanza.
Kwa hali yangu ilinikatisha tamaa.
Mhm.
Unaona, kwa hali yangu, kwa hali nilikuwa ilinikatisha tamaa.
Kimaisha ulikuwa huna kwanza pesa. Eh.
Kimaisha nilikuwa sina pesa, ndo na struggle kabisa.
Na hujui industry huwa inaendaje. Mhm.
Na sijui industry inaendaje.
Mhm.
Sasa ilibidi tena nime take time kidogo, nimetulia, hasira ikaisha, na nikarudi kufanya shughuli zangu.
Mhm. Lakini advice yake uliichukua.
Nilichukua advice, nikakuja kujua kumbe vitu za bure hazipo.
Mhm.
Lazima tu utoe kitu. That's why nilitoa kitu kupatia manager wa Kelechi nikijua itazaa tena.
Lakini ikazama.
Haikuzaa, unaona? Lakini haina shida, pia nitazidi tu kujikaza kwa sababu nafanya kitu napenda.
Mhm.
Msanii ni kama mchawi tu vile anaroga kila siku lakini hana faida. Unaona? Sasa unaimba tu kila siku na huna faida.
Sasa unaimba tu lakini ukianzia ni kama mchawi tu.
Hauna ukianzia tu na si lazima uko na faida.
Eh.
Lakini mdogo mdogo tu faida inajipa.
Itabidi umeroga mara kadhaa ndio faida ianze kuonekana.
Si ndio?
Umeroga for how long kwenye game mzee?
Mimi nimekuwa mrogi bana.
Eh, umeroga miaka kama ngapi so far?
Zaidi ya miaka 10. Zaidi ya miaka 10 ya.
More than 10 years. Ulianza ukiwa shule?
Nilianza nikiwa mdogo kabisa.
Ehe.
Yeah.
Lakini kukanyaga kwako studio ilikuwa mara ya kwanza lini?
Na nakumbuka 2006 nilikuwa studio. 26.
Nini kinazuia wasanii wa Koch kushikana manze? Koch imetoa wasanii wengi, wakina MOG walitokea huku.
Aha.
Boss kama Boss pia yuko kivyake, pamoja na kwamba pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wana represent sana huku. Kasabun imemtoa timi, wasanii kibao.
Yeah.
Manzele right now pia jina lake pia linazidi kuwa wengi. Kuna majina mengi ambayo hata huwezi kuyataja kwa pamoja, lakini haijai kutokea nikaona kwamba wasanii wa Koch imeshikana ama wasanii wa hii mitaa wameshikana, tukamwona Manzele, tukamwona Kenyan Brand, tukamwona kwa wasanii wengi sana.
Team that, yeah.
Nyinyi huwaga mnashirikiana kivipi sasa kama mshirikiane kimziki mziki? Ushirikiano wenyu ukoje ama hata hakuna ushirikiano?
Ushirikiano wetu ilikufa na ma legend wenye walikuwa before, kama kina hao wenye walitoka mwanzo, kina MOG kwanza, hao walituangusha kabisa, unaona?
Mhm. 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 Hao ndio waliua vibe ya wasanii wa huku.
Yeah. Kwa sababu walikuwa wamejieka class yao, walikuwa different na sisi, walitutenga.
Waliwatenga nyinyi? Aha.
Ungeenda kuwauliza kitu wangekutania tu, lakini wangekusaidia, wangekuchukulia serious, wangekuza vipaji za nyuma. Kama sasa hivi unaona wasanii kibao vile nakuza talanta Koch.
Mhm. Mhm. Mhm.
So Hao ndo kwanza waliua ile culture ya mziki ya hapa Korogocho. That's why unaona kuna hiyo difference. Yeah, difference kubwa sana. Hiyo gap.
Umoja utai kurudi kweli ama ndio basi?
Umoja sasa ndo umeanza kurudi na Wasanii Kibao.
Tuambie kuhusu Wasanii Kibao.
Ya, Wasanii Kibao ni kundi la wasanii ambao iko hapa Koch, yani group, yani ni kama self help group. Lakini ni ya wasanii, ya wasanii tu, wasanii wa Korogocho wote.
Lakini ya wasanii.
Yeah. Sasa tuliamua kuform hii self help group ndio tunaweza jisaidia kipamoja kwa sababu we are lacking resources. Resources zetu ni kidogo kabisa. So tunahitaji vile tunaweza ungana, tukiungana tunaweza kuwa na resources. Pengine huwa unafanya video, huwa unafanya nini, alafu tushikane tutumie hizo resources kidogo kidogo tuko nazo, at least tujaribu kukuza mali yao ma legend wa kufanya, si tufanye, si ndio? So kitu mentality yetu ilikuwa ni ku raise watu wengine. Kwanza ilianza na tulikuwa band, Chokojembe band, tukaenda State House, Orezo akatupeleka shule ya mziki. After kutoka shule ya mziki PPMC, tukasema acha turudi nayo tushare na community yetu. Ndio tuweze kuwafundisha. Tulikuwa Manzele, Mwanasukuti, Arenian Sun na mimi. Yeah. Sasa tukasema acha turudi tuwakuze kimziki, ndio pia waweze kujua, yani kwa wasikuwe na ile mentality ya kuingia kwa vitu mbaya, unaona vitu za mtaa. Unajua ka idol unajikuta unafanya vitu mbaya ukidhania uko poa, ama unafikiria hii kitu unafanya inakufurahisha, unaona? Pengine vitu kama early pregnancies, drugs, vitu kama kupigwa mawe, vijana wadogo wadogo.
Pregnancy na nini, drugs.
Sasa tuliona vile zinafanyika hivyo si mzuri, wacha tukuze younger generation ndio wakigrow up, wa grow up na mentality sisi ni wasanii, tunadai ku make it. Yeah.
Sasa nikuulize kitu kimoja.
Aha.
Kuzaliwa kwako Koch, do you think labda kuna vitu ambavyo umeshinda kuachieve kama msanii kwa haraka kutokana kwamba environment ambayo ulizaliwa na maisha ambayo yamekuzunguka wewe?
Yeah, imechangia kidogo lakini bado ni imechangia uzuri bado.
Kuna uzuri na wa
Kuna uzuri na kuna ubaya. Nimepata kujua real art from underground juu yenyewe inasemekananga msanii ni star na star ni dhahabu, si ndio? Dhahabu inapatikana matopeni. Kuna reason nilizaliwa matopeni. Ndio nitoke matopeni nikuje siku moja ning'ae, unaona? Kama msanii.
Uwe star.
Niwe star. Kimimi. Sasa hivi nimejikaza kabisa. Na wish nitakuja kuchange hii community yangu. Hizi star pia zingine zing'ae. Vile mimi naelekea naelekea kung'aa.
Any regrets so far kwenye game? Unajutia chochote?
Najutia tu mambo kiasi.
Kama?
Kuna watu wameniangusha, niliweka imani kwao wakaniangusha. Najutia ku waste time nao. Lakini ningejua, lakini regrets pia zinakuanga mbaya. Hizo acha nisahau, hizo ningejua. Sasa hivi ni kuwork. Tunataka kuachieve kitu yenye hatuku achieve before, si ndio? Yeah.
Nini ambacho unahisi kwamba hata ukiwa bonge la star kiasi gani, tabia gani ambayo unahisi kwamba huwezi ukakaa ukaiwacha mazee?
Mimi napenda sana watoto. Si ati kuzaa watoto.
Kuchill na watoto, kuvibe na watoto.
Kuchill na watoto, yeah.
Una wangapi so far wewe mwenyewe?
Mimi mwenyewe siwezi danganya na watoto wawili. Yeah.
Mama tofauti, eh?
Kulingana na environment yangu, unaona. Si ni poa kwa realistic.
Umezana na mtu mmoja ama watu wawili tofauti?
Ili happen kwa watu wawili tofauti, lakini si regret. Ni mpango.
Unawatunza watoto ama wewe ndio wale deadbeat?
Hapana, nawashughulikia. Nawashughulikia kabisa.
Kuna yule ambaye ameanza kwenda shule labda?
Yeah, kuna mwenye anaenda shule, msichana wangu wa kwanza anaenda shule, au mwingine anaenda kuingia shule pia. Nashughulikia pia masuala yao. Si ati nasema tu hapa kwa media tunashughulikia. Naweza toa proof ama nitoe.
Yeah, isije baadaye ungekuja na receipt za school fees tungekuelewa vizuri, lakini anyway, ni vizuri man.
Yeah.
Mimi nadhani kwamba struggle ambazo umezipitia na mazingira ambayo umezaliwa wewe kama wewe yanazidi kumotivate vijana wengi.
Ehe.
Message gani unaweza ambia vijana hususan hao ambao wametokea huku Koch ambao pia wanajikaza kwenye game?
Si rahisi bana. Hii Koch kukaa, mentality za watu ziko different kabisa na si rahisi kutoka Koch kuwe kitu great.
Watu wengi sana, vijana wengi tumeanza nao hii muziki wamekufia tu hapa Koch. Yeah. Tulikuwa wengi tukianza Koch FM, tukianza wengine wanaenda wakipungua wakipungua.
Wanaenda wakipungua. Ehe. Ehe.
Wengine wana make it wanaenda kabisa, kina Big Toto wali make it wakaenda kabisa.
Hawakumbuki kurudi eh? Ehe.
Lakini sisi bado tuna struggle tu, unacheki? Yeah.
Okay. Nataka tu tuchukue fursa hii utoe message kwa upcoming artists ambao pia ndio kwanza wanakuja kwenye game, sababu wewe ushapitia struggle na zijua zikoje. Unaweza ukawaambiaje mzee?
Mimi naweza ambia wale ma youth man, hata si ma upcoming artist peke yake, wale ma youth man wale wako hii mtaa.
Eh. Ehe.
Maisha yako si hii tu yenye unaona hapa ndani tu. Hii maisha ya Koch si maisha yako peke yake. Kuna maisha kubwa huko nje. Kuna vitu mob sana unafaa kuachieve kwa life yako. Na kuna watu wengi wanakutegemea. Kukufa si kitu yoyote, kutoogopa kukufa si kitu yoyote, kujitambua si kitu yoyote. Unaweza jitambua udedi, lakini we mwenyewe utakuwa ndio umededi, lakini umeacha roho ya watu wengi sana ikikuwa hurted. Unacheki, watu wengi sana watakuwa hiyo gap itakuwa imebaki kwa heart yao. Sasa kitu unafanya saa hii ina determine kesho yako. Saa hii ukipanda, huwezi panda maragwe uvune mahindi. Ukipanda maragwe utavuna maragwe.
Ehe.
Si ndio manake?
Wacha tuongelee musically sababu nataka tumalizie musically. Una mipango gani kwenye your upcoming projects, labda kama kuna mpango wa EP, kuna mpango wa new project, mpango wa album na vitu kama hivyo?
Yeah, na mpango mingi sana banze. First of all nataka nifanye album yangu solo. Yeah, by December iko out.
This year, eh?
This year December niko nime release album. Na pengine niko Mungu akibariki nifanye mpaka video. Yeah. Na niweze kushare. Na nina mpango pia ikuwe hit. Isikuwe tu album, ikuwe album ambayo inanijenga na mali nimetoka.
Okay. Ehe. Ehe.
Yeah.
Mimi nadhani kwamba tusipige story nyingi sana. Labda kama unaweza maliza na kiakapela fulani hivi kidogo tu tukafungaga kesi mzee.
Okay, acapella. Ngoma acapella gani?
Eh.
Unamaanisha ngoma nimefanya ama ngoma
Actually ile ambayo umerelease itakuwa better manzee.
ile nimerelease?
Eh.
Okay. Ati madam madam basi sukam sukam usijam sijam niko kwa jam na kam Osamani bwana wa mandevu na gun niko na kijana ule mrefu Msudan.
Ye baba, bana, ni sauti ya mkali hujulikana kama Monkana Kenyan Brand ambayo tumekuwepo naye kwenye Rama K Online kwa ajili ya kuweza kupiga stori za kumwaga. Inabidi ustick around na ambie washikaji zako endelee kusubscribe, maana kila siku ya Mungu nakutana na interviews matata kama hizi hapa.
Yeah. Kabisa.
Unajua Monkana amekwambia kwamba mwisho wa mwaka anaachia album, sasa unaikosaje kwa mfano? Bana, endelea kufuatilia mimi hapa naniita Rama K.
Okay. Mzazi.
Haikatai wewe.
Kabisa kabisa. Shukran bro man.